Tukiachana na hayo mtazamaji, vijana katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuwa katika mistari ya mbele kuhakikisha kuwa viongozi wanaoingia mamlakani wanawekeza kwenye miradi ya kuwawezesha wananchi kupata maji safi, mbali na kutekeleza miradi mingine muhimu ambayo waliahidi walipokuwa wakiingia uongozini.
Kulingana na baadhi ya vijana katika bunge la kaunti ya Busia, licha ya sekta ya maji kugatuliwa, idadi kubwa ya wenyeji wa kaunti ya Busia wanataabika kupata maji safi, ambayo vilevile hatua hiyo imeathiri pakubwa shughuli za kibiashara mjini Busia. Kutoka Busia anatuarifu zaidi Robert Malala.
Viongozi wa bunge la vijana kutoka kaunti ya Busia wakiongozwa na Spika Alvin Awor, naibu Spika Austin Juma na Zorita Nafula wamesema kuwa ni jukumu la vijana katika kaunti hiyo kuwapiga msasa viongozi na kuwashinikiza kuwekeza katika miradi ya maji.
And so being that this is a wash parliament, water is a basic need. Water is literally what we need for our daily, it's like a lubricant we have for our daily need.
Kwamba watu wanahangaika swala la maji, tumeona hilo ni jambo tu la kawaida, lakini kutokea leo tumeona ya kwamba kama vijana tuko na jukumu la kucheza, la kuwafuatilia kuona ya kwamba yafaa watekeleze haswa yale ahadi ambayo waliahidi wananchi wakati haswa wanaomba kura.
Na mtu haezi kuwa sawa kama hana maji ama hatuna maji nzuri ya kutumia ama maji safi ya kutumia. Utapata watu wengine wanapata na magonjwa kama kipindupindu ama typhoid.
Wakiongea na waandishi wa habari mjini Busia baada ya kongamano lililowaleta pamoja vijana katika kaunti hiyo, waniaji wa viti vya kisiasa na washikadau mbalimbali chini ya ufadhili wa shirika la Kwaho, vijana hao wamesema kuwa ukosefu wa maji safi ni kikwazo kikubwa kwa ukuaji wa uchumi, na sasa umewadia wakati ambapo ni sharti vijana wapewe uhamasisho wa kutosha.
Imefanya economical development imekuwa chini, kwa sababu unapata kuna vijana wengine most of them wamejiajiri na some of nini hizo biashara yao wanafanya inakuwa involved sana sana na maji. So kukosekana kwa maji inakuwa kizuizi cha wao kuweza kujinufaisha.
And that is why the youth keep feeling that they're being done for a favor when you give them water. They're being done for a favor when you give them jobs. They're being done for favor when you call them for such a meeting. So the main gap for me is the lack of information.
Vijana hao kwa kauli moja wamesema kwa watahakikisha kwa wanachagua viongozi ambao wataweka kipaumbele suala la maji.
Kwa hivyo hao viongozi wamekuwa wakichukua advantage in that wanaona ni kama wakipea vijana kitu kidogo hata haki zao huenda wasidai, kwa sababu wamepewa kitu kidogo ambacho imewafumba macho.
Viongozi wenye wanakuja mamlakani wanafaa kuhakikisha kwamba kila kijana na kila memba ya Busia County amepata maji safi ya kutumia. Tutaenda kutoka hapa kuelimisha jamii umuhimu wa maji safi na jinsi tunaweza safisha maji yetu.
Inafaa wafuatilie ni nini, ni changamoto zipi watu wanapitia ili kuweza kupata hiyo maji.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Simon Maina ambaye ni mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa wodi ya Marachi Magharibi eneo bunge la Butula, na kuahidi kuwa iwapo atapata fursa ya kuingia katika bunge la kaunti ya Busia atapigia debe sheria ambazo zitachochea kusambazwa kwa maji safi kwa wananchi.
Kabla ya jambo lote litendeke katika kule mashinani, ni lazima wahusishwe, na pia kando na kuhusishwa, lazima wawe pia kipaumbele kuelezea viongozi wao ya kwamba ni nini ambayo inahitajika. Nimejifundisha kwamba ni vyema kama sisi viongozi kuhakikisha kwamba kabla tulete maendeleo ama miradi yoyote mashinani, ni lazima tuulize wakazi wa mahali pale ni nini ambacho wanataka, sio tu kile ambacho tunafikiria kwamba tunaweza tukaleta.
We also want to lobby for sustainable policies, and we are going through most of those policies, and if there's need for amendment, we are there to do that.
Kile ambacho naweza ambia shirika la Kwaho ni kwamba waendelee kutuletea miradi kama hii kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa maji na kuwa na maji safi katika maeneo yetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mkumbuka mtazamaji kwamba unaendelea kuitazama Nuru ya Nyota.